Katika matokeo ya mwaka jana nilisema wale vijana the best waliofanya vizuri wachague shule zao wanazotaka kwenda, wachague combination zao wanazotaka kwenda. Ninaamini mwaka jana lilifanyika, na ninaamini kama hawa wako hapa kwa sababu shule sasa vijana wameshafanyaje? Wameshaenda form 5. Lakini kama kuna kijana ambaye umempeleka katika shule singine hajalizika, akupe taarifa umpeleke shule anaipenda yeye. Ndio maana ya kufanya vizuri. Na hawa form 6 wanaenda vyuo vikuu hili, mimi namwachia katibu mkuu hapa, sababu hawa tena huku kwangu ndio wameruka wameshautambawa. Katibu mkuu Wizara ya Elimu na vyuo vyako vikuu utashughulika nao. Lakini itapendeza kwa mfano hawa vijana wako 61 tu. Hivi kama mtu amechagua singine University of Dar es Salaam, alafu ukampeleka katika chuo kingine asichokihitaji, hivi inashindikana kumpeleka katika ndoto yake the best student? Nadhani katibu mkuu hilo inawezekana ukalipata nani? Akili nitawaachia nyinyi kwa sababu watoto bado hawajaanza. Hawa wachague shule yoyote wanataka kwenda, chuo chochote, ili mradi wengine waone wivu na wao mwakani waongeze. Mmemsikia mwalimu mkuu wa Dar es Salaam amesema hakubali, ametoka huko katika namba za viatu, sasa ameingia 10 bora, huwezi kuamini. Na pale nilikuwa nampa mkono, amesema mwakani mimi sio chini ya 3 bora, mpigieni makofi. Kwa hiyo Dokta, hawa form 6 hao ni wa kwako. Kwangu wameshatoka. Wewe unaweza kumtuma mtu wako akawauliza tu. Inawezekana wengine hapo wanadukuduku hapa. Amefaulu vizuri the best, lakini sasa katika selection kapelekwa chuo ambacho nini? Sio interest yake. Au amepeleka katika fani sio hamu yake. Kwa nini hawa tusiweke special kwamba kila mtoto anachokitaka ndio aende kusoma? Tena wa vyuo vikuu. Mimi nadhani ile daktari alishindikana hilo. Dokta oye.